Ya tabia nchi kwa jamii za eneo hilo. Na mamia ya wafanyabiashara katika soko la Ntharene, kaunti ya Meru, waandaa maandamano ya amani kutetea kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza.
Hii.
Karibu tuandamane hadi tamati. Mimi ni Henry Tende na tunaanza rasmi. Ziara ya Mfalme Charles wa Uingereza akiandamana na mkewe Malkia Camilla imeingia siku ya pili hii leo. Charles na Camilla watazuru makao makuu ya Umoja wa Mataifa UN, mbali na kuandaa vikao na viongozi wa kidini. Katika siku ya pili, wawili hao wataenzi kazi ya aliyekuwa mwanaharakati wa mazingira na mshindi wa tuzo ya Nobel Prize marehemu Wangari Maathai. Charles pia ameratibiwa kuzuru mazingira ya Kariokor, ofisi za Umoja wa Mataifa na hifadhi ya wanyama pori nchini. Tupate habari hiyo.
There were abhorrent and unjustifiable acts of violence committed against Kenyans as they waged, as you said at the United Nations, a painful struggle for independence and sovereignty. And for that, there can be no excuse. In coming back to Kenya, it matters greatly to me that I should deepen my own understanding of these wrongs and that I meet some of those whose lives and communities were so grievously affected. None of this can change the past, but by addressing our history with honesty and openness, we can perhaps demonstrate the strength of our friendship today.
While there has been efforts to atone for the death, injury, and suffering inflicted on Kenyan Africans by colonial government, much remains to be done in order to achieve full reparations. I am optimistic that through the Kenya-UK partnership, we shall keep up our endeavor to inspire the change we hope for by making people and their well-being the fundamental consideration in our pursuit of trade and investment, defense and security, conservation and climate action, research, development and innovation, as well as our work of designing a future that works for present generations and distant prosperity.
Shirika la kuwezesha mabadiliko Samburu Nest kwa ushirikiano na Media Focus on Africa limeandaa mkutano wa sita eneo la Angata Rongai, kaunti ya Samburu, kujadili athari za mabadiliko ya tabia nchi kwa jamii zinazoishi eneo hilo. Mkutano huo umewahusisha wanajamii ili kupata suluhu ya changamoto wanazokumbana nazo kutokana na mabadiliko ya tabia nchi. Mkurugenzi mkuu mtendaji wa shirika hilo kaunti ya Samburu, Silvana Lesuda, amesema kuwa mabadiliko hayo yamechangia ongezeko la dhuluma za kijinsia, mimba za mapema, huku wengi wakiacha masomo.
Samburu County, we've really been affected with the climate change, and it's poor. So that's why we're having the community dialogues. We've seen that we've had lots of effects on climate change that is affecting our women, men, had cases of high number of GBV cases, which are caused by stress that these people go through. They lose livelihoods, which when they come back home, anything that triggers them leads to the GBV. So it's also a time that we are telling them on how to cope with these, on how to report these cases, on how to avoid these GBV cases at homes. Cases of teenage pregnancy. Right now, Samburu County, we are at 50%, according to the KDHS data that came up earlier this year. So if you hear the talks, the dialogues that we are discussing, you will find that even this teenage pregnancy, it's called.
Tuingie Meru ambapo mamia ya wafanyabiashara katika soko la Ntharene, kaunti ya Meru, wameandaa maandamano ya amani kutetea gavana wa kaunti hiyo Kawira Mwangaza. Wafanyabiashara hao waliojawa na ghadhabu walibeba mabango kuashiria kutoridhishwa kwao na hatua ya baadhi ya viongozi wa kisiasa kushinikiza kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza mamlakani. Aidha, wafanyabiashara wanasema kuwa madai dhidi ya gavana huyo hayana msingi ila yamechangiwa kisiasa.
Wakaaji wa Meru, wamama wamejitokeza leo, vijana kwa wazee. Kwa sababu gani? Kwa makasiriko kwa ile kura walipiga last year August tarehe 8. Nataka kuambia Wakenya wote ile mambo inaendelea hapa ni siasa na propaganda za bure, manake raia wale wengi ni wale walichagua Gavana Kawira Mwangaza, ama sivyo? Kama sisi wamama wa soko, sababu sisi wakati tulichagua gavana wetu tulimpenda sana, tukampatia kura 235,000.
Bwana President William Ruto, kama itawezekana na William Ruto ikufikia habari hii na ufanye kama vile Wameru wanaposema. Sisi tumeumia kama Wameru kwa sababu ile kazi tumefanyiwa na mama. Ukweli gavana wetu amefanya kazi na sijawahi kuona kazi tangu uchaguo uje huku Meru. Mwaka moja enough, inatosha ile mama ametufanyia kazi.
Mimi ni mfanyabiashara wa Ntharene. Tumeona kazi ya mama huku Meru yenye amefanya. Mama ameendelesha miradi mingine mingi sana Meru, na kwa hizi tunashangaa kama wanabiashara tumefunga biashara zetu tukuje hapa kulalamika juu ya mama. Tunataka rais wetu William Ruto aingie hapa Meru ndio tumueleze shida zetu, ama avunje hii county government of Meru ndio tuende kwa kura tena tuchague mama tena upya. Kaende kaende.
Sababu gavana wetu amefanya kazi mwaka mmoja akiwa anasumbuliwa. Na ikiwa president unataka kutusaidia, tunataka kukuambia hivi, nenda uashishe kazi Mithika Linturi, si ndio? Na Kiraitu Murungi wakuja huku nyumbani wajue shida ambazo tuko nazo, kwa sababu Kiraitu.
Tuingie sasa kaunti ya Kilifi ambapo zaidi ya wafanyikazi 400 wa kampuni ya kibinafsi ya Raindrops na iliyopewa kandarasi na serikali ya kaunti ya Kilifi kukusanya ushuru eneo hilo hii leo wamefanya mgomo wa kushinikiza kampuni hiyo iondolewe mamlakani baada ya mgogoro wa mwaka mmoja baina ya wanakandarasi hao na serikali ya kaunti hiyo. Hii ni baada ya kandarasi ya miaka 15 kufutiliwa mbali na serikali ya kaunti ya Kilifi.
Mimi naitwa Kenneth Charo Karisa. Kwa majina zangu ni mfanyakazi wa county ambao tuko seconded huku kwa Raindrop, kwa Raindrop kupitia kutoka county. Tuko seconded wapi? Huku kwa county. Lakini tabu tunayo ni kwamba mambo yaliyojiri ni ya koti walioanza kutupeleka huku na kule wale, tukafikia mahali wakubwa zetu wakapelekana nao mpaka kotini. Sasa sisi tuko hapa tunadai hiyo haki yetu na ambayo ni kazi yetu ndio tunaidai. Ndio maana tumemwalika nyinyi nanyi mje mzijue hizi habari, zifike huko kwa gavana ajue machungu yetu ni yapi.
Mimi ni mfanyikazi wa county, nilikuwa secondary hapa Raindrop. Tumekuwa nje kwa muda miaka miwili. Tumekuwa na mikakati na Gavana Mung'aro. Tumekuwa na mikakati na Gavana Mung'aro kurudi kazini, na amekataa kuturudisha kazini bila sababu yoyote. Wamepelekana kotini, tumejaribu kuwasiliana naye ili turudi kazi. Koti tumeshinda, vipengele vyote tumepitia. Sisi kama wafanyikazi tuko 500 na tuko all over the county, kuanzia Maji ya Chumvi mpaka Kanagoni. Sasa ni majibu tunataka kutoka kwa Gavana Mung'aro.
Tukiingia Kirinyaga, shirika la huduma kwa misitu tawi la Kirinyaga limeanzisha mchakato wa kubaini idadi ya miti iliyopandwa katika eneo hilo, ikiwa ni mbinu mojawapo ya kutimiza maono ya kupanda miti bilioni 15 ifikapo mwaka wa 2030 kote nchini. Hii ina maana kuwa kaunti hiyo inalenga kupanda miti milioni 7.4 kila mwaka. Aidha, mpango huo unanuia kulea miti ambayo tayari imepandwa kwenye kaunti hiyo.
And other partners to plant trees. We have today planted over 2,000 seedlings in this forest, and we will continue working with these partners to make sure that the planting is ongoing. So I want to appeal to the farmers and the people around this block to help us take care of these seedlings. And as we plant the trees also, we also need to take care of the seedlings or the trees that are already here. We are also, as a project and as KTDA Foundation, appealing to our farmers to work with, to use improved jikos, energy-saving jikos, to make sure that they are using less firewood.
Leo wametutengenezea masomo ya siku ya leo. Tuko na masomo mingi sana siku ya leo. Somo la kwanza ni kupanda miti na tunasomeshwa about climate change. Kwa hivyo leo ni siku yetu kama wakaaji wa Ngariama na tumefurahia Rainforest Alliance kwa kutengeneza hii masomo siku ya leo. So siku ya leo ni siku ya kupanda miti.
Wanafaa kutumia hiyo application, ndio sasa itaonyesha ile kiwango tumepanda katika kaunti yetu. Hii miti ingine tunapanda bila kuweka kwa application hiyo haijulikani, lakini kama siku hii ya leo nime instruct the forestation manager wa area hii capture ile miti yote tumepanda hapa. Tumepanda almost 2500 seedling today ya kienyeji, na hii miti ni baadhi ya ile itasaidia kwa kuconserve hii mazingira yetu.
Work through the factories. So like today we are in partnership with Thumaita Tea Factory, which is around this catchment, and we work with farmers, making sure that we are also offering seedlings to them at affordable price, seedlings that they can plant in their farms that can be intercropped with tea.
Habari hiyo ya upanzi wa miti kaunti ya Kirinyaga inanipa fursa ya kumeza mate japo kwa ufupi. Mpenzi mtazamaji, usicheze mbali, tunarejea muda usio mrefu na habari zaidi.
Umecheza loto kwa muda gani?
Karibu miaka 2 hivi.
Miaka 2.
Yes.
Ushaishinda chochote?
Sijaishinda.
Nothing.
Naonanga tu watu wakishinda na mimi sishindi, nashangaa kwani mimi nacheza namna gani?
Ehe. Ehe.
Lakini vile nilipigwa simu last week ati ndio mshindi, nikashangaa sana, nimefurahi.
Ulishinda pesa ngapi?
Sijajua ni ngapi.
500,000 Kenya shillings.
Wow.
Kwa hivyo umeandikwa kazi ama umejiandika?
Nimeandikwa.
Umeandikwa.
Yes.
Kwa hivyo itakuwa namna gani sasa na hiyo 500,000?
Hiyo 500 nitafanya biashara, naweza fungua hata kaoshi yangu, nitajenga, nitanunua shamba.
Yes. Ehe. Ehe. Na kwa wale maybe wamecheza loto, ungependa kuambia nini?
Naambia loto ni ya ukweli, waendelee kupambana, watashinda siku moja.
Yes.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Changamka, cheza loto.
Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into two wings, retaining 12 levels of Grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 0727 287 994 or visit our website on www.flamingotowers.com. Flamingo Towers, a product of Fusion Capital. Fusion Capital, rooted in the African growth story.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Karibu kwa awamu ya pili ya taarifa zetu. Wakazi wa kaunti ya Kirinyaga wamelalamikia visa vya ongezeko la uharibifu wa maji ambavyo vimekithiri katika eneo hilo. Wamesema uharibifu wa mabomba ya maji umesababisha uhaba mkubwa wa rasilimali hiyo na kuathiri matumizi ya kinyumbani pamoja na unyunyiziaji mimea. Hata hivyo, viongozi wa kaunti hiyo akiwemo kiongozi wa wengi Muriithi Kibinga pamoja na mwakilishi wadi wa Nyangati Timothy Kariuki sasa wanakitaka kitengo cha maafisa wanaosimamia sekta ya mabomba ya maji kuwanasa wanaohusika na uharibifu huo. Viongozi hao aidha wamewataka wakazi wa eneo hilo kuwa macho na kuripoti uharibifu huo kwa polisi.
Yesterday I received a call at around 3 a.m. from one of my officer who told me, Chief, there is a vehicle which has been caught by our police in Kiamutugu trying to transport the pipes from Kirimara intake and Gakiki. So far, we have two. So far we have various water projects which their pipes have been stolen. Just like what Emera said, we have one at Mutithi and a project called the Kinyaga Water Project. We have Gakiki here at Jokeine. We have Kirimara. In fact, Kirimara, Her Excellency just gave them the pipes the other day. Then we
Saa 8 ya usiku tukarauka hapa asubuhi kwa sababu hii ni economic sabotage kwa Kirinyaga County Government na it's a planned syndicate ya wizi yenye iko huko Kirinyaga County. Juu katika Kirinyaga County hii ni wadi ya 4 ya kuiba pipes. Kene kumeibiwa, kuna Mutithi kumeibiwa, Nyangati na Ngariama pipes zimeibiwa. Kwa hivyo
Community juu ya kupatiana ile taarifa, na tena turudishie shukrani sana askari wa Kiamutugu Police Station kwa kufanya haraka iwezekanavyo na kuweza kushika ile gari yenye ilikuwa inatumiwa kuiba zile pipes. Tunataka kusema juu hii kesi sasa iko mikononi mwa askari, tunaomba wafanye haraka iwezekanavyo ndio tuweze kujua wenye walikuwa wako na hiyo nia ya kutuibia pipes za project yetu ya maji.
Sana sana sana.
Na shirika la Umoja wa Kimataifa la Wanawake katika azma ya kukuza usawa wa kijinsia kote nchini pamoja na wawakilishi wadi ambao ni wanawake kaunti ya Embu wametoa wito wa ufadhili zaidi na mafunzo ya kuhamasisha wanawake kujihusisha na uongozi. Mwenyekiti wa wawakilishi wadi Maureen Nyaga katika hafla hiyo amelalamikia changamoto mbalimbali ambazo zinawadunisha wanawake ikiwemo ukosefu wa fedha na vizingiti vya kimila pamoja na tamaduni potovu.
So, how do you carry yourself up?
Naitwa Mheshimiwa Maureen Nyaga. Tuko hapa kama waheshimiwa ambao ni wa kike. Tumeletwa hapa na uraia na UN Women. Tumekuja kusoma ndio tuweze kuendelesha hii jimbo letu la Embu.
Tuweze kujua yale tunavyofaa kufanya pale mashinani na vile tunafaa kujibeba kama viongozi, na pia kutayarishwa ndio tukaweze kushindania zile viti ambazo zinashindaniwa katika ward level, constituency na county level. Kwa jumla tuko hapa kusoma yale ambaye hatujui ama hatujaweza kupata na pia kuongeza yale ambayo tume.
Tuingie kaunti ya Siaya ambapo wakazi wa Siaya wametakiwa kuwapa matumaini watu wanaoishi na saratani katika kaunti hiyo ili kupunguza vifo vinavyohusiana na msongo wa mawazo. Mkewe gavana wa Siaya Betty Orengo amesema kuwa watu wengi wanaogopa kupata matibabu kwa hofu ya kutengwa na jamii na unyanyapaa unaandamana na ugonjwa huo. Aidha, amewasihi wanawake kwenda hospitalini kupimwa mapema ili wagundue ugonjwa wa saratani ukiwa katika awamu inayoweza kutibika.
There are many of us who don't know our breast status, if there's such a thing, because we are afraid of stigma, we are afraid, like Elizabeth said, of being given a death sentence by our family, by our community members. We are afraid of even our homes breaking down, because a cancer diagnosis comes with a lot of financial responsibility.
We need screening centers, I think, in maybe this level 4 hospitals, and people who are trained to really screen, and the facilities to screen, because the costs of screening are quite high. And when you put them to our patients, they disappear. They come back later with the ulcerated breast. I wanted to bring one today, I admitted her, but she had said it's because of cost, that's why she had stayed there. So she's going to lose the breast anyway this week. Awareness is actually supposed to help in reducing fear.
Na tukiachana na hayo, Wizara ya Kilimo imetangaza kuwa nchi inahitaji ekari 2.2 zaidi za chakula cha mifugo ili kushughulikia uhaba wa chakula hicho nchini. Wizara hiyo imesema gharama ya chakula cha mifugo ni ya juu mno kwa kuwa uzalishaji wa chakula hicho nchini hautoshelezi hitaji lililopo. Ili kuangazia uhaba uliopo, serikali kupitia wizara hiyo imeungana na wataalamu wa lishe ya mifugo kuongeza uzalishaji wa chakula hicho nchini.
Then what say again, once again, welcome.
We have been facing a lot of feed shortage, feed post-harvest losses, facing a lot of leading to high cost of feed and hence importation from the region, which is not sustainable. Available studies completed recently show that as a country we need about 55 million metric tons of feed as dry matter annually, and we can only, but unfortunately we can only supply 40% of that, of which 50% of the 40% goes to.
Na mpenzi mtazamaji, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, na kufikia hapo kwa habari hiyo ya lishe ya mifugo ndipo tunahitimisha habari zetu za taarifa kuu siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, imekuwa fahari yetu kukuandalia taarifa hizi kwa wote, niaba ya wote walioshiriki kuziandaa taarifa zenyewe tunasema asante sana na tunakutakia mchana mwema na mwezi mwema wa Novemba.
Hii ni taarifa kuu halisi na sahihi.
Infinity Industrial Park is one of the largest private industrial parks located along Eastern Bypass, Nairobi, which provides modern infrastructure for smooth operations for industries and business enterprises. Infinity Industrial Park offers world-class amenities and facilities with wide roads, A police station, a power substation, fire station, public transport stage, hospital, and shopping mall. In addition, Infinity Industrial Park also offers CCTV cameras, 24-hour private armed security patrol, sewer, water, fiber optic cable, and 3-phase power connection. Added to public utility, canteen, and dining areas. Sail on the golden opportunity to invest in Infinity Industrial Park, fully serviced warehouses at a special price of 3,569 Kenyan shillings per square foot. For more inquiries, visit our website infinityindustrialpark.com.
Margaret Sirma of the College of Health Science at Nairobi Hospital, George Njuguna, Director of Information and Technology at Safaricom PLC, Bishop Callisto Odede, the presiding bishop of Christ is the Answer Ministries. Summit fee is Kenya shillings 2,900. Register now through Paybill 825500, account number GLS 2023. For more information, call 0722 490 325. Register now. The Global Leadership Summit. Lead where you are.
Welcome to Flamingo Towers. Flamingo Towers is an elegantly designed executive office complex. The building splits seamlessly into two wings, retaining 12 levels of Grade A commercial space with flexible interior arrangements and 6 floors of parking accessed by car elevators. Located along Mara Road in Nairobi's Upper Hill area, Flamingo Towers boasts of panoramic scenic views from every office, 24-hour CCTV surveillance systems, fiber optic broadband connectivity, 2 high-speed elevators, MVA power supply with standby generator, and many more modern facilities. The building and its naming rights are up for sale. For more information, contact us on 072.